Ni kama tajiri, sasa tutampa nini? Ana suti, anavaa vizuri, ana gari, nani? Sasa tutampa nini? Unaelewa?
Ndio.
Yaani kuna watu wana manunguniko hayo. Sasa mchungaji mbona ni kama tajiri? Sasa tunapeleka. Wao wanafikiri wanapeleka kwangu. Wao wanafikiri wanaleta kwangu. No. Nisikilize. Tunapaswa kuonyesha kiwango kile kile ambacho Mungu atakuwa ametujalia kumwezesha na kusaidia ya kwamba tumefanya kwa mchungaji wetu. Na we are proud, yani tunajisikia vizuri kufanya.
Amen.
Baraka inaanzia hapo.
Amen.
Mtu ambaye anajisikia vibaya kufanya kwa mchungaji ana tatizo la kiroho. Unanielewa?
Amina.
Ana tatizo la nini?
La kiroho.
Na lazima litibiwe kiroho. Kwa sababu leo hii tunasema nchi iko salama kwa sababu rais yuko salama.
Ndio.
Yaani kabisa yuko salama.
Mm.
Anaweza kwenda huko na kwenda huko na akatoa hotuba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi ndio tunamfanya awe salama. Kwa hiyo wale wakawa wanasema sasa kuna, yani baadhi wanasema sasa tutafanya nini? Sasa utapeleka nini kwa mchungaji? Mimi namshukuru Mungu kwamba niliachana na kupanga kwa muda mrefu. Bwana alinipa neema nikapata nyumba yangu. Na nikawaambia washirika kwamba mimi na nyumbani kwangu sihitaji kodi tena kwa sababu nina nyumba yangu. Unanielewa jambo hili?
Amen.
Lakini yuko mtu mmoja akasema, mchungaji, mimi kuna jambo Mungu bado anasema na mimi. Mimi nitakuwa ninatoa kile kiwango cha kodi uliokuwa unalipa kule, naleta kama sadaka yangu ya kukutunza. Na hili huhitaji mchungaji ulitangaze. Mimi nafanya kwa sababu Mungu amesema na mimi. Sikiliza, viwango vya kuinuka na kwenda viwango vingine ni namna unavyopata nafasi ya kuwa karibu na mchungaji. To be near with your father.
Amina. Amen.
Unanielewa? Kuna mambo atasema, hatasema kwa huyu, atasema kwako.
Amina.
Wangapi ni Wagogo hapa? Sasa kuna msemo wa Kigogo unasema hivi, mwana mtumika kaliza gakejete kunyina. Wangapi wamenielewa? Mwana mtumika kaliza gakejete kwa nani? Umeelewa? Tafsiri yake, mtoto yoyote mtii na mtoto anayeweza kutumwa na mzazi wake, hasa mama, huwa ana nafasi ya kula mara ngapi? Na anakulaje? Nisikilize. Mama anapopika mboga anataka sasa mtu wa kwenda kumletea kitunguu, anamtuma yule mwepesi wa kwenda, anayekimbia na kuleta, sio yule anayetumwa mpaka mchana unafika hajarudi. Ni yule anayekwenda chap ameleta.
Amesha.
Akishaleta anambia hebu nionjee mboga imeiva. Anampa kanini? Kafinyango.
Minya. Amesha.
Safari ya kwanza si amekula.
Ndio.
Ikiiva akipakua anakula hadi.
Anakula.
Amekula mara ngapi? Umeelewa jambo hili?
Amen.
Sasa wewe toka umekuja unakula mara moja tu. Tafuta ule mara ngapi?
Mara mbili.
Wewe toka umekuja unasikia ujumbe wa Jumapili. Kuna ujumbe mwingine ambao unajulikana namna ya kuupata. Maana ukienda unambia baba nimekuja, anasema liko neno lako. Haleluya.
Amen.
Haijalishi umeenda Jumatano, umeenda, yani anambia liko neno lako hapa mwanangu, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, afungue milango. Ikawe hivi. Ukija tena kwenye ibada, Mungu akubariki.
Neno lako.
Umeshakula mara ngapi? Sasa wewe mtafanana kiafya.
Hapana.
Kuna watu wamekonda hapo wanakula mara moja. Muangalie jirani yako unakula mara ngapi? Kwa wakati mwingine wala usinani, kuna watu wanakula mara. Halo? Halo?
Basi niongee tu mama.
Bwana asifiwe. Manunguniko. Kuna mtu ananungunika juu ya kula yake. Haridhiki. Oh, sisi tunakula mboga moja tu, wenzetu wanakula mboga tatu. Nasema hivi ni manunguniko tu.
Lakini ukitulia mboga tatu ni rahisi kula.
Kabisa.
Unanielewa?
Amen.
Sasa wewe tatizo manunguniko yanakufanya hata ufahamu unaharibika. Wewe unanunua utumbo, unapika utumbo, mchicha kwenye sufuria hivi.
Moja.
Sasa ni akili. Chukua utumbo, pika peke yake. Mchicha pika peke yake. Bilinganya pika peke yake. Chukua vibakuli vitatu, pakua mboga ngapi hizo? Lakini kwa sababu ya manunguniko, akili inaharibiwa, unayajaza yote kwenye sufuria.
Mboga hii.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Manunguniko yanaharibu mpaka akili.
Kabisa.
Yanakuvuruga uonekane huna chochote. Manunguniko yanakufanya uwe na mtazamo mbaya.
Amen.
Kwa sababu kila unanungunika, mimi yani nguo zangu zote zimepauka, na kweli zimepauka. Lakini kuna mwingine hana manunguniko na nguo imepauka na ana amani.
Kabisa.
Na maisha yanaenda. Lakini kwa sababu ya manunguniko yanakuharibu. Yanakuharibu. Yanaharibu kanisa la Bwana. Manunguniko ni sumu.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu bila manunguniko.
Amina.
Tupapende hapa Nzuguni.
Amen.
Tutamani kupabadilisha Nzuguni.
Amen.
Lakini eneo la kuangalia ni lazima tumbariki mchungaji wetu.
Amen.
Yaani ajisikie kwamba nina watoto.
Amen.
Unajua kuna ule moyo wa baba, sawa? Moyo wa nani? Wa baba. Tunautaka huo. Tunautaka. Mimi na shangazi yangu, dada yake na baba ambaye ni mkubwa, kwa ana binamu zangu wawili wa kike aliowazaa, ninawafahamu hawa watu. Mmoja ni mtu wa manunguniko na mwingine sio. Sasa wameolewa huko, wakaja kwa shangazi, lakini bila kupanga. Huyu alikuja na ilikuwa ni msimu wa kwenda kwenye kilimo, kwa hiyo walikuwa wanakuja. Shangazi yeye analima sana na ana vyakula, kwa hiyo alikuja kuomba karanga, mbegu ya karanga. Kwa alipokuja yule mwingine, wakajikuta wamekutana wote, mtu na mdogo wake, kwa mama yao. Sasa mmoja anamuelewa mama yake, anajua mama anataka nini. Nataka nikwambie, manunguniko yanakufanya uelewe kwa nini uko hapo. Kama hununguniki utajijua kwamba kwa nini mimi niko hapa, lakini manunguniko yanakuondoa kwenye eneo sahihi, yanakupeleka mahali sio sahihi. Kwa yule mmoja akajua mama anapenda hivi, yani mama anapenda nisafishe nyumba yake, nifue nguo zake, nimpangie kule ndani na nihakikishe nimempikia amekula. Hicho tu kifanya kwa mama, chochote unachotaka unapata. Yule mwingine hajui, yeye ni mtu wa manunguniko. Kwa akaja akasema, mama, nimekuja na haraka, naomba mbegu ya karanga. Akasema sina. Akaambia sina. Nilijua tu utaninyima. Mama wewe unipendi. Kana hivi na hivi. Akasema sikupendi na uondoke. Akaondoka. Yule mwingine asubuhi akasafisha nyumba, akachukua nguo zake akafua. Haongei chochote. Haongei chochote. Akapika chakula, akamwambia mama chakula tayari. Alafu alipokula yule mama akaenda. Mama yeye alikuwa amekaa kama hapo, yeye akakaa hapa hapa, akakaa hivi. Halafu hakumgeukia, akageukia hivi. Akawa anasema mama. Yule mama yake kuna kitu alikuwa anafanya. Akasema be mama. Yule mama akasema mwanangu, naitika. Mama akasema mwanangu una nini? Akasema mama, naomba mbegu ya karanga. Akasema no, uniite hivyo. Unataka kuniharibu moyo wangu. Unataka kiasi gani? Akasema debe mbili. Anasema nakupa 6. Ha? Yaani wewe mtoto utakuja kuniua wewe. Akapewa debe ngapi? Yule hata nusu debe hakupewa. Na wote ni wa na wote amewazaa. Nisikilize, unaweza kuwa ni mshirika kweli, lakini namna unavyomwendea Mungu usipate.
Kabisa.
Na kuna mwingine anapata kanisa hilo hilo, mwingine anainuka, mwingine anakwenda chini.
Ndio.
Nataka ujifunze approach ya kumwendea Mungu.
Na namna nzuri, principle nzuri ni kuhakikisha mahusiano yako na baba yako wa kiroho yamenyoka.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina, amina.
Yaani nakwambia mimi na watoto watatu hawa nawafahamu wanangu. Na wafahamu approach zao wanapokuja. No. Mmoja akija anasema, ah baba, yaani mimi najisikia vizuri wewe kuwa babangu wewe. Yaani mzee, wanaita mzee. Ah mzee, yaani uko vizuri. Yaani mzee nakwambia uko vizuri. Naambia bwana, hebu sema kilichokuleta. Anasema si umeshajua. Umeshajua. Natoa tu bila maumivu kwa sababu kuna jambo amelifanya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hapa kwa idadi yetu tukiamua mchungaji wetu, kwa mfano, wote si tunaenda sokoni na si tunanunua nyanya, tukaamua tu nyanya moja moja unaipitisha kwa mchungaji, atakuwa anachenga ngapi? Yaani tu tunaamua tu.
Nyingi sana.
Haya, tunaamua tunachukua nyama ya kilo, si ndio? Unakata karobo tu. Unapeleka. Inakuwaje?
Je.
Nataka nikwambie kwanza, itakuwa ni ushuhuda mkubwa sana. Atakuja hapa na utulivu wa kutosha. Nakwambia ana utulivu wa kutosha. Lakini wewe unanunua kilo zote mbili. Unachinja kuku na makuku. Peke yako unakuja, hey baba, tunakuombea, tunakupenda sana. Hey baba, yani baba, hey baba. Inakuja hiyo?
Aiji.
Ah, inakuja.
Aiji.
Hello? Hello? Mimi nina mwanangu mmoja pale. Alikuja na ufunuo wake wa ajabu sana. Sasa nikashangaa mama kila ikifika Jumamosi anasema naenda saluni. Nikamwambia bwana, mimi sijakupa hela. Na hujaniomba hela. Sikiliza wa baba. Wa baba, heshima yako iko kwenye kutoa pesa. Hiyo nataka nikuweke wazi, wala hakuna maana kujitetea.
Kabisa.
Oh, unajua mimi, wewe unajua hali iliyopo. Hali gani? Wewe ni baba, toa nini? Pesa. Acha kujitetea. Acha. Toa pesa.
Hiyo dawa hiyo.
Toa. Unanielewa? Yaani wewe ni baba, hakikisha unatunza.
Kujitetea kabisa.
Mtu mwingine anasema watoto hawaniheshimu. Wanakuheshimu je? Kuna heshima. Walishe chakula, peleka shule, fanya mambo yao. Shikamoo utaanza kukutana nazo kule. Shikamoo baba, baba shikamoo, baba shikamoo. Kwa nini? Kwa sababu heshima ya mwanaume ni kutunza.
Kabisa. Amen.
Amen.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambia mama, mbona hata sijakupa? Akasema baba, yaani kuna mwanao mmoja amekuja akasema, kwanza alikuwa amesema ili nisiseme, ni kwa vile umeniuliza nini? Akasema yeye atahakikisha kila anapoenda saluni na mama mchungaji naye anaenda naye. Kwa sababu hawezi kupendeza mama mchungaji hajapendeza. Huyu tunasema ni Mkristo aliyeokoka na ana tunda la Roho.
Kabisa.
Biblia inasema hivi, watunzeni na wapendeni wazazi wenu na siku zenu zipate. Sasa wenyewe wanafikiri wazazi ni baba na mama waliowazaa. Hata wazazi wa kiroho.
Amina.
Halo? Mimi nakupa ufunuo, nakupa madini hayo. Shauri yako, maana wako wanaoyatumia wameenda viwango.
Amen.
Yule mshirika wangu alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja. Alafu vita ilikuwa ni kali. Mungu akampa ufunuo, akawa anafanya. Siku moja nafasi ile ya bosi wake kabisa. Eti yule mkubwa wake akasema mimi nataka huyu akae kwenye nafasi. Wakasema mbona hana sifa? Akasema sifa za nini? Mimi nimeziona. Unajua huyu anayesema hivyo ni makamu wa rais. Anasema mimi ndio nimesema akae hapo. Nyinyi mnataka sifa gani? Mimi naridhika anachokifanya ndio akae hapo sasa. Huyu mpelekeni kwingine, mimi simtaki.
He?
Akasema huyu mpelekeni na sifa zake kwingine, mimi nataka huyu akae hapo. Unajua sio jambo dogo.
Kabisa.
Huyu baba alikuwa amegusa mbingu. Ukigusa mbingu utaratibu unaharibiwa. Yaani utaratibu wote unabomolewa. Kwani Yusufu alisoma wapi? Lakini aligusa mbingu.
Akawa waziri mkuu. Hakuwa waziri mkuu? Maana alipewa ushauri, wakasema mzee, unatakiwa kupata mtu wa namna hii. Waliuliza vyeti vyake kwamba oh, alimaliza chuo gani? Hamna. Jamaa kaenda akakaa pale, ni waziri mkuu.
Amen.
Kufumba na kufumbua. Mungu ni Mungu wa kubadilisha.
Amen.
Sikiliza, kuna namna ya kumwendea Mungu.
Amen.
Ziko njia zake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manunguniko yanaua vitu Yule mama akaniambia, yani amesema yeye anapokwenda kwa kweli.
kabisa.
Sasa mimi nikamwambia baba, akasema ah, we baba atajua tu. Kwa nikaona mama akapendeza. Jamani, sifa zinarudi kwangu. Jamani, amina. Amina. Amen. Unajua mama na huyu baba wakipendeza, sifa zinarudi kwa washirika.
Amina.
Una habari?
Ndio.
Oho.
Habari tunayo.
Basi. Jamani, Bwana asifiwe.